Shalom mwana wa Mungu, ni kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Naitwa Mwalimu Lokaji Mollel, mwalimu wa neno la Mungu, na nataka nizungumze nawe kwa habari ya mzunguko wa jeraha, jeraha la moyo, mzunguko wa jeraha la moyo, namna jeraha la moyo linavyozaa nira, namna ya jeraha la moyo linavyozaa nira. Jeraha la moyo ni maumivu ya ndani ya kihisia na kiroho yanayotokana na matukio au maneno mtu anayotamkiwa. Ni maumivu, jeraha la ndani ni maumivu ya moyo, maumivu ya kihisia na kiroho yanayotokana na matukio au maneno ambayo mtu anatamkiwa. Na Mithali 18 na ule mstari wa 14 anasema, roho ya mtu itamtegemeza katika udhaifu wake, bali roho iliyojeruhiwa nani awezaye kuichukua? Kuichukua maana yake haiwezi kubebwa. Na jeraha la ndani inasababishwa, jeraha la ndani inasababishwa na vitu vifuatavyo: ama kukataliwa au kusalitiwa au kudharauliwa au kupoteza kitu cha thamani au kudhulumiwa au kunyanyaswa. Vyote hivyo ni visababishi vya jeraha la ndani, jeraha la ndani, sababishi ya jeraha la ndani. Na mtu anapopata ili jeraha alafu asipopata tiba mapema, tiba mapema ni hatari sana, kwani jeraha la ndani linaweza kuwa nira, kifungo cha kiroho. Jeraha la ndani linaweza likasababisha kifungo cha ndani. Kwa hiyo sasa nataka nizungumze na wewe kwa habari ya hatua kutoka jeraha mpaka kuwa nira. Jeraha linaendaje? Linatoka stage gani mpaka linaenda likawa nira? Hatua ya kwanza inaanza na tukio la kuumiza. Maana yake mtu amekukataa, hiyo ni tukio. Mtu amekusaliti, hilo ni tukio. Umepoteza kitu cha thamani, hilo ni tukio. Kwa hiyo inaanza kama tukio, inaanza kama tukio. Ikishatoka kwenye tukio, hatua inayofuata hatua inayofuata inakuwa inazaa hasira kali. Kwa maana ukishasalitiwa, ukikataliwa, ndani yako utapata hasira kali au utapata huzuni au utapata aibu fulani. Kwa hiyo inafuata hisia kali. Kwa hiyo ikitoka kwenye tukio, baadaye inaenda stage inayofuata inakuwa ni hisia kali. Ndio mtu anapata hasira, anapata huzuni au aibu. Ikishatoka kwenye hisia kali, inafuata hatua inayofuata, inazalisha tafsiri potofu. Yaani lile tukio linazalisha tafsiri potofu. Kwa hiyo mtu anaanza kujiona, mimi sifai, nimeachwa, mimi sifai, nimesalitiwa, mimi sifai, sina thamani. Kwa hiyo ikishatoka kwenye hisia kali inaenda stage inayofuata ambapo sasa ni tafsiri potofu inaanza kujengeka ndani yako, wewe uliyekataliwa au wewe uliyesalitiwa, na kwamba unajiona hufai, unajiona huna thamani, unajishusha thamani. Sasa ikishatoka kwenye tafsiri potofu inazaa hatua ya nne inafuata, inajenga imani ya ndani, kwamba lile tukio linajenga imani ya ndani. Unaanza kuamini kile kilichotokea, unaamini kwamba kweli huwezi, unaamini kwamba wewe hufai, unaamini kwamba wewe sio kitu kabisa. Inajenga imani. Ikishajenga imani, hatua ya tano inafuata kitu kinachoitwa tabia za kujilinda. Tabia za kujilinda. Mtu anaanza kutengeneza tabia ya kujilinda. Utakuta anajifungia ndani, anaanza kulipiza kisasi, hataki kuonana na mtu, hataki kuzungumza kabisa, hataki kukaa karibu na watu fulani. Kwa hiyo inatengeneza ile tabia ya ndani. Ikishatoka kwenye tabia ya ndani, inafuata hatua ya sita, inafungua mlango wa kiroho.
Ile tabia ikishatengenezeka inafungua mlango wa kiroho, inafungua mlango wa kiroho, na huo mlango unaanza kupitisha mashambulizi. Sasa unaanza kupitisha mashambulizi ndani yako, ama kwenye afya, ama kwenye kazini, au kwenye elimu, au kwenye mahusiano, kwenye kitu chochote. Inaanza kufungua, imefungua mlango, inapitisha vitu vya kukushambulia. Ikishatoka mlango ukishafunguka, kitu cha saba kinachozaliwa ni kitu kinachoitwa ngome ya fikra. Ngome ya fikra, stronghold, inakuwa ngome. Kwa hiyo kile kitu inakuwa ngome, ile jeraha inakuwa ngome kwenye fikra yako. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba mimi sifai, unaanza kuona kwamba mimi sio wa kufanikiwa, unaanza kuona kwamba mimi ni wa kuishi hivi hivi, mimi ni wa kukataliwa. Kwa hiyo inatengeneza ngome kwenye fikra yako. Ikishatengeneza ngome, ndo kitu kinachoitwa nira ya kiroho inazaliwa. Nira inazaliwa, nira inazaliwa, ndo kifungo cha kiroho. Sasa unakuwa umefunga, lakini nini kimesababisha hichi kifungo? Ni lile tukio la wewe kukataliwa, tukio la wewe kuumizwa, tukio la wewe kusalitiwa. Imekuja imezaa kitu kinachoitwa nira, kifungo cha kiroho ambacho ni kibaya sana. Hatusamei kwa faida ya waliotukosea, tunasamehe kwa faida yetu wenyewe. Kwa hiyo angalia, yamkini umetembea na hayo maumivu kwa muda mrefu, imeshakuwa ngome ndani yako. Angalia hizo hatua hapo, imepita kwenye hizo hatua 8 nilizokupa. Mungu akuponye, akupe wepesi wa kupona ili hiyo ngome ikatike. Usipopona hiyo ngome haitaondoka, hiyo nira haitakatika, katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu akubariki. Amen.